Ya kweli ni ungamo la maovu au la dhambi zote tulizozifanya, ambapo tunaziungama dhambi zetu zote, maovu yetu yote na makosa yetu yote kwa ukweli, tukimaanisha kuacha. Maana yake hutarudia tena. Hilo ndio ungamo la kweli na hiyo ndiyo toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wetu Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa
zipate kuja nyakati za burudani au za kuburudishwa
kwa kuwako kwake Bwana.
kwa kuwako kwake Bwana. Biblia inatutaka tutubu sasa. Mungu anasema tubuni basi. Maana yake tubuni basi, maana yake unatubu ni kama vile leo ni mara ya mwisho kufanya toba. Yaani utubu kama vile hautapata muda wa kutubu tena. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Anasema tubuni basi. Neno basi pale ukiangalia vizuri ile sentensi inamaanisha kwamba yani Mungu ametupa neema au ametupa wasaa, muda huu kufanya toba ya kweli, maana hatujui mbele yetu nini kitatokea. Kwa hivyo tunapofanya ibada ya toba tunatakiwa tujute, tulie, tutubu kweli, kwa sababu hatujui hata kama kuna neema nyingine ya kufika siku inayofuata. Hatujui mbele yetu. Kwa hiyo Mungu anaposema tubuni basi, maanake anataka utubu kwa kumaanisha. Utubu kwa kumaanisha kuacha, lakini pia utubu kwa kumaanisha kwamba sijui kama nitapata wakati mwingine kama huu wa kufanya toba na rehema za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka unapofanya toba ufanye toba ya kweli, ufanye toba kwa kumaanisha. Pale neno tubuni basi, maanake ile basi huwezi kujua iliyo mbeleni. Unaweza ukafanya toba sasa hivi mara unyakuo ukatokea. Haleluya. Maana tuko katika nyakati za mwisho. Huwezi kujua kwa nini Mungu anasema tubuni basi. Huwezi kujua mbeleni. Kwa hiyo unapotubu usifanye mzaha. Tubu basi. Anasemaje? Endelea pale. B.
Ili dhambi zenu zifutwe.
Unapotubu basi, yani unapotubu kwa kumaanisha, kwa kufanya toba ya kweli, kama hautapata nafasi nyingine ya kutubu tena, unapojutia, unapotubu kwa dhati, kwa ukweli halisi, unasababisha dhambi zako zipate kufutwa. Unapotubu kwa kweli, ukafanya toba ya kweli, ukimaanisha kuacha dhambi zako na kutozirudia tena, zinakuja nyakati za raha mbele yako. Hiyo sura ya kununanuna ulioingia nayo hapa hautatoka nayo. Ukishafanya toba ya kweli, huo uchungu ulio ndani ya moyo wako hautakuwako tena. Ukishafanya toba ya kweli, hayo maumivu uliyokuja nayo hayatakuwako tena. Fanya toba ya kweli, zitakuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake unapotubu kweli, Bwana mwenyewe anaingia ndani yako, Kristo mwenyewe anakaa ndani yako, utapata raha, maana unakuwa na nguvu za Mungu, unakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, na maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyo. Wengine hapa mna afya sio zenu, lakini kumbe ni kwa sababu ya dhambi. Hakujatubu kweli, hatujasamehewa kweli, hatujamaanisha kuacha. Tunakutazama lakini hatukuoni. Wewe sio wewe. Pengine hata hizo nyama za mwili wako sio hizo. Hukutakiwa kuwa wewe, ndio unajua ulitakiwa kuwa bora zaidi ya hapo, si ndio? Fanya toba ya kweli uone mabadiliko.
Haleluya. Na toba ya kweli hufanywa mara kwa mara kwa mara ili kutengeneza future yako, kutengeneza maisha yako ya mbeleni. Fanya toba mara kwa na toba ya kweli ndiyo toba inayoleta mabadiliko makubwa kwenye maisha ya Mkristo na mtu anayemwamini Mungu. Haleluya. Sasa nataka haraka nizitaje faida za toba. Toba hufuta dhambi zetu. Faida ya kwanza, unafutiwa makosa yako yote. Faida ya pili, toba huleta nyakati za raha. Utapata raha. Raha. Namba tatu, faida ya toba, utaburudishwa. Baada ya kufanya toba ya kweli hupata burudisho. Faida ya nne, toba ya kweli hufanya Kristo aingie na kukaa ndani yako. Faida ya nne, toba ya kweli hufanya Kristo aingie na kukaa ndani yako. Faida ya tano ya kufanya toba ya kweli. Faida ya tano, tunafanya toba ya kweli ili nasi tusamehewe. Faida ya tano inasababisha sisi pia tusamehewe. Unajua, unaweza ukaomba toba kwa ajili yako, lakini ukaomba pia toba kwa ajili ya wengine, ndugu, jamaa, mume, mke, watoto wako, ukatubu kwa ajili yao. Isaya sura ya 43 mstari wa 25.
Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako,
Ndiyo. Mungu mwenyewe anasema, naam, yeye mwenyewe Mungu ndiye ayafutaye makosa yangu. Unajua ni kwa nini Mungu afute makosa yangu? Anafuta kwa ajili gani? Soma.
kwa ajili yangu mwenyewe,
Mungu anafuta makosa yangu mimi kwa ajili yake yeye mwenyewe.
wala sitazikumbuka dhambi zako.
Wow, ukifanya toba ya kweli, faida ya sita, makosa yako hayatakumbukwa tena. Na namba saba, unasamehewa kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Bado tuko kwenye faida ya toba ya kweli. Ili ufanye toba ya kweli, lazima nawe pia ujifunze kuwasamehe watu wengine kabla na wewe pia hujafanya nini? Hujasamehewa. Kumbuka Mungu anakusamehe makosa yako kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yako. Maana yake yeye ndiye ana sababu za kukusamehe wewe. Sasa wewe naye unatakiwa uwasamehe wengine kabla ya wewe kusamehewa. Na ni kwa nini uwasamehe wengine hata wale ambao hawajakuomba msamaha na unajua wamekuudhi au wamekukosea, lakini inakulazimu uwasamehe ili nawe pia usamehewe na Mungu. Kwa nini uwasamehe? Kwa sababu na wewe naye unawasamehe waliokukosea kwa ajili yako wewe mwenyewe. Maana Biblia inasema vita ni vya Bwana. Wewe hata ukiwaweka moyoni mwako huwezi kulipa kisasi, na hata ukilipa kisasi hutamaliza kisasi. Lakini Biblia inasema kisasi ni cha nani? Ni cha Mungu. Sasa wewe unapowasamehe, maana yake umemkabidhi Mungu awashughulikie. Kwa hiyo unawasamehe kwa ajili yako mwenyewe ili wewe uwe salama, uende mbinguni, ubarikiwe, uone mafanikio hapa duniani, lakini wao wakione cha moto. Bakora za Mungu ziwapitie wao. Kwa hiyo wewe unapowasamehe waliokukosea, unasamehe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12, soma.
Imeandikwa, utusamehe deni zetu
Imeandikwa, utusamehe deni zetu au makosa yetu
kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, wadeni wetu. Ina maana kama hautawasamehe wengine, huna sifa ya kuomba toba ya kweli kwa Mungu.
Ya kweli kwa Mungu, ili na wewe usamehewe, lazima uwasamehee wengine. Isaya 53:5.
Imeandikwa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Naam. Kristo mwenyewe aliumizwa. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza kuumizwa. Maovu yetu yalimfanya akaangikwa msalabani. Maovu yangu yalimfanya akapigwa, akatemewa mate, akavuliwa nguo hadharani, akaaibishwa, akateswa kwa sababu yangu mimi na maovu yangu. Endelea, soma pale.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Alichubuliwa na kuteswa kwa ajili ya maovu yetu.
adhabu ya amani yetu
Adhabu ya sisi kuwa na amani ilikuwa juu yake, ilimgharimu Kristo.
ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa hivyo alipigwa ili sisi tusiumie tena. Haleluya. Kristo alipigwa ili tusiumie. Sasa huo uchungu ndani yako ni wa nini? Umesahau kuna Kristo anayebeba hiyo mizigo yote? Umesahau Mungu yupo kwa ajili yako? Unajiangalia mwenyewe. Hiyo ndiyo tatizo. Umefika sehemu unajililia, maskini mimi. Kila ukikaa umeshika tama, maskini mimi. Kama Kristo angekaa kama wewe unavyokaa, tusingepata ukombozi leo. Lakini ashukuriwe Mungu aliyemtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya maovu yetu, ili tuhesabiwe haki, ili tuletewe nyakati za burudani, ili tuletewe nyakati za furaha. Ashukuriwe Mungu, maana asubuhi ya leo ametupa neema ya kuingia tena katika ibada ya toba ya kweli. Tunasogea msalabani kwa imani. Tunamwambia Mungu, uturehemu, ututakase, utusamehe, tukiwa nasi pia tumeshawasamehe waliotukosea. Haleluya, haleluya.